Vipi, hii hapa ni Beyond Vision TV ukiwa na mimi mtangazaji wako ni The D-Boy aka Famous Boy. So nyuma ya kamera niko na Kevin director. Leo tunakwenda kupiga mastori na NYAG D Boss aka Abako. Eh bwana, mambo vipi?
Safi.
Kama kaa.
Makaa.
Eh bwana, mambo mengine anasemaje?
Mambo yako poa brother, sijui pande zako zinasemaje.
Pande zangu ziko poa. Vipi shemeji yetu sasa hivi anasemea wapi?
Shemeji upi?
Shemeji yetu Naza Boy.
Na yupo USA sasa hivi.
Yupo USA. Yupo USA. Dada yetu Nandy wa Camp amemwacha kwenye hali gani?
Ah, yupo sema kwa kuwa yeye yupo USA na yupo kambini, ila amemwacha kwao.
Amemwacha kwao. Yaani amemuoa afu amemwacha nyumbani.
Eh, amemwacha nyumbani kwao pale.
Kwa nini asingeenda naye labda?
Anaenda bro. Wakati yeye ni mtu ambaye tayari ashaenda. Labda ingekuwa kwamba amekuja kumchukua kwamba amemrenify ndo anasema verification. Kwamba angekuwa ashafanya hivyo ndo angeenda naye. Ila bado hajafanya hivyo. Ikifika muda wake mwanamke mwenyewe ataenda. So ndio.
Kwao wanasubiri kwa muda.
Ya, subiri muda.
So
Ila sijui mambo yao kama wamepanga huku kukutana sijui. Yeah.
akibaki labda kwezi haiwezi katokea uwezekano utolewa yeye kumchiti.
Na sijui, mimi siwezi nikasema kwamba haiwezekani kwa sababu mimi sio yeye. Yeah.
Kwa hiyo amemwaminia kwa 100% mpaka akaamua amwache yani.
Yeah. Wameaminiana bro. Utafanyaje?
Eh bwana, mambo vipi? Hapa ni Beyond Vision TV, tunaendelea kupiga mastori na bwana NYAG D Boss. Siku hizi mbili tatu hapa uliachia ngoma yako mpya ya Tutatoboa. Hii ngoma mbona video imekawa mzee?
Video tutafanya ila haijapata support, yani mtu akusupport video itoke ndio hajapatikana. Kwa sababu mwenyewe unajua kwamba mimi ni mtu ambaye sinaga bosi, nafanyaga yani nikijipata tu kidogo napenda kufanya kazi yangu, ila nikikosa pia na fail. Ila nikipata mtu ambaye atanisaidia kwenye kunani kunisupport kwenye kazi yangu hii hapa, nashukuru sana. Ya, ila mpango wa video nilikuwa nao, sema ndo mambo yalivyoingiana hiyo.
Kwa kitu kikubwa ambacho kinasumbua sasa hivi kwenye ngoma yako Tutatoboa mpaka sasa hivi shindwe kupost video ni management ndio inazingua.
Ya, manager ndo inazingua, management ndio inazingua tuseme.
Kwa ungekuwa na manager tungekuwa tunaona video tayari.
Ila tayari yani hata audio yenyewe isingefanya siku mbili sijapost video.
Maana mashabiki naona wanalalamika lalamika sana, oh sijui NYAG D anachelewa, NYAG D anachelewa video tunaisubiri, ngoma ni kali. Maana ngoma ni kali ile.
Anasema ngoma ilivyo kali ndio inavyoomba gharama, so inakuwa ngoma kali afu inakosaje gharama? Ngoma ni kubwa, inahitaji gharama, ndio maana mpaka sasa hivi hajashoot. Ingekuwa kwamba ile mara 200,000, tuseme 250,000 kama nishashoot ta. Sema tu video naomba hela kipande kidogo, yani kipande ya M.
Kipande ya M. Hivi ajitokeze mtu labda pengine anakwambia mimi nahitaji kumanage hiyo video. Asiwe manager wako, yani anahitaji kumanage hiyo video maana amependa wimbo. Unaweza kumwambia aanze kwa dau lipi labda pengine?
Mimi naweza nikasema kwa kuwa amekuja kusupport kazi, hata kwa chochote kile atakachokuja nacho, kwa sababu kwanza tuseme yeye amekuja kwamba nataka ni support hiyo kazi, inabidi support kazi iishe tu. So kama ameniambia nije ni support hiyo kazi afu anakuja tena 200,000, hizo nyingine mimi naitoa wapi?
Kwa akija kusupport kazi aje ameandaa mfuko kabisa, yani awe yupo sawa kimfuko yani.
Ila akija kwa njia ya kuchangia ni sawa, akiniambia kwamba nataka nikuchangie kwenye video yako fresh. Ila akija kwamba eti nataka ni manage hiyo video yako, inabidi aje amalize boy. Yes, amesema kwamba nataka manage kazi yangu. Hajasema kwamba anakuja kuchangia.
Si yes, anasema anakuja kumanage. Kama anakuja kumanage aanze kwa kiwango kipi labda pengine anasema aanzie kwa kama milioni 1, kama bilioni 2, sijui unaanzia kwa milioni 30. Wewe unaanzia kwa milioni ngapi labda?
Ame video yangu kama nilivyoongea na director, video inahitaji 600,000 tu. 600,000 ndio inayohitaji video ili video ikamilike. Yeah, ndio maana mpaka sasa hivi sija shoot kwa sababu hela ni nyingi kwa upande wangu.
Ukiachana na hii kazi hapa ya Tutatoboa, kuna kazi nyingine ipi labda unaiandaa kwa ajili ya kuiposti mbele?
Kazi ni nyingi sana, ila kwa ninayotaka kuifanya ni kazi fulani inasema shiki utaenda nake. Yaani shiki utaenda nake. Ndio kazi ambayo nataka niifanye kwa sababu ni kitu ambacho nilikuja kuangalia nikaona kwamba ni kitu ambacho watu wanaweza kupokea vizuri. Yeah.
Sichotenda nake. Hii kazi labda pengine naona leo upo studio hapo kuna wasanii wengi wengi sana. Pengine hiyo kazi ndio unaifanya sasa hivi au ishakuwa ndani tayari?
Hapa kuna kazi fulani inafanywa ya All Stars ya wasanii wote ambao washafanya hit hapa kambini.
Kakila liste omojemba batazile liste urban liste ya mangati ba.
Ndio tunafanya, ila mimi sio kwamba nakuja kufanya nyimbo yangu, nakuja kufanya All Stars ya wasanii wote ambao washawahi kufanya hit hapa kambini.
Sasa mojemba umochwa mchango ni 2000 yetu. Sasa kama ubo 2000 kama
Yeah.
Wewe una uhakika kila msanii ambaye yuko hapo ashawahi kufanya hiti?
3000 wazidi ukalewala
Kuna wachache ambao nimewaona mimi washawahi kufanya hit, na kuna wengine ambao mimi nimewaona hawajawahi kufanya hit, na kwanza kuna wengine siwajui.
sasa tasoka bajile.
You know, ndio maana mpaka sasa hivi sijaingia ndani mle kuimba, labda wameahirisha ili kusema kwamba kila msanii ambaye ashafanya hit.
Mpaka Ulaya na mdomo.
Yeah.
Bwana, kama ulivyoweza kumsikia Bwana NYAG D, hii hapa ni Beyond Vision TV. Nyuma ya kamera niko na Kevin Director, ni mimi mtangazaji wako Little D Boy. Neno moja kwa mashabiki wa Beyond Vision TV.
Mimi niwaambie tu wazidi kusupport TV zetu hizi kwa ndio zinazotufikisha sehemu nyingine zaidi ya hapa tulipo. Kwa sasa hivi niseme TV zetu ndio TV ambazo zinafanya wasanii tunafika level nyingine tofauti na hapo tulipo. Kwa sababu wasanii tunaimba ila tulikuwa hatufiki popote pale, ila TV zimekuja kutupushi kwa namna fulani hivi. Kwa zizidi kusupport TV zetu hizi hapa kama Beyond TV. Ni sawa, ni vizuri sana kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Tashukuru. Yeah.
Bwana, ni mimi mtangazaji wako ni Teddy Boy, hapa ni Beyond Vision TV. Nyuma ya kamera niko na Kevin Director. Tungependa uweze kusubscribe, kulike na comment ili wa kwanza kupata video zetu nyingi na nyingi zaidi. Yeah, yo.